Popote mlipo ambapo mnatupata kupitia vituo vyetu ambavyo sasa hivi mnafuatilia watazamaji tu, tuko live katika TV Magharibi, tuko live katika Tandao TV, tuko live katika Nyota TV, tuko live katika Luhya TV, Lubao FM, Maika Radio, Sasa Radio, tupo live Busia Board FM, Sulwe FM, Vuka Radio Mambo, Ingo FM, Vihiga FM, Mulembe FM. Ikumbukwe mtazamaji, hii ni awamu ya kwanza tu ya mdahalo kama huu ambao unaandaliwa leo, ikiwa unaandaliwa katika kaunti ya Kakamega, mdahalo ambao unawaleta pamoja mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi na magavana waliokuwa wa mkoa ama waliokuwa magavana uliokuwa mkoa wa Magharibi. Nazungumzia gavana wa Bungoma Kenneth Makelo Lusaka yupo ndani mtazamaji. Nazungumzia gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa mwenyewe yuko ndani mtazamaji. Nazungumzia gavana wa kaunti ya Busia, Daktari Paul Nyongesa Otuoma yuko ndani mtazamaji. Nazungumzia gavana wa kaunti ya Vihiga, Wilber Ottichilo yuko ndani. Karibu, mimi ni Ayubu Nyongesa, mwenzangu upande wa pili ni anajulikana kama Kalistas Odanga kutoka Luhya TV. Mimi nafanya na TV Magharibi. Karibu sana mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi. Ningependa tu chukua nafasi hii kuweza kuwasalimia na kuwajulia hali watazamaji ambao wanatupata live moja kwa moja, alafu baada ya pale nitakuwa nawakaribisha magavana, alafu tutakuwa tunaendelea kuanzia pale. Karibu mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi.
Mirembe bosi, namsalimu nyinyi nyote, hamjambo? Wale ambao mnatutazama, mnatusikiza, asanteni kwa nafasi yenu. Tutaongea na nyinyi jioni ya leo. Asante.
Asante sana. Nitakuwa nampa nafasi gavana wa kaunti ya Bungoma, ambaye pia ametwikwa jukumu kama Western Coordinator katika masuala ya tutam, Gavana Kenneth Makelo Lusaka kuweza kukujulia hali ya mtazamaji. Karibu sana Gavana Kenneth Makelo Lusaka.
Basi asante sana, nichukue nafasi hii pia kutuma salamu, mulembe mwesi, mulembe swaswa, mulembe mia mia, na asante sana kwa kutukaribisha kwa mazungumzo kama haya kwa mara ya kwanza. Nimefurahi sana.
Asante. Karibu gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa. Pata nafasi ya kumjulia hali mtazamaji.
Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kuwakaribisha kwa mdahalo huu ambao ni awamu ya kwanza, na leo tutakuwa tunajadili maendeleo ambayo tumefanikisha kwa serikali kuu na pia serikali zetu za gatuzi. Alafu pia tutakuwa na wakati wa kupatia mwelekeo wa kisiasa kwa mkoa wa Magharibi. Karibuni sana.
Asante. Nachukua nafasi hii pia kumkaribisha gavana wa kaunti ya Busia, Daktari Paul Nyongesa Otuoma. Pata nafasi daktari, kuwajulia hali watazamaji ambao kwa sasa hivi wanakutizama.
Asante sana, nitasema tu mulembe, abandu bo mulembe, abana bo mulembe. Vile mmeelezwa tayari, tumekuja ili tuweze kusemezana na kuzungumza pamoja. Murio mno.
Asante. Karibu gavana wa Vihiga, Daktari Wilber Ottichilo.
Asante sana kwa nafasi hii. Ndakhabola bandu bosi ba Western Kenya, mulembe, mulembe muno. Leo tuko na nafasi ya kuzungumza na nyinyi juu ya maendeleo ambayo inatendeka huku mkoa wetu wa Magharibi, na pia tutazungumzia maneno ya kisiasa, vile tumeanza sasa muhula wa siasa.
Asante mtazamaji, na nitakuwa narejea kwako mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi. Swala ambalo ikumbukwe kwamba mtazamaji, tupo live kupitia vituo vyote ambavyo unatufuatilia, TV Magharibi, tupo live Tandao TV, tupo live Nyota TV, Luhya TV, Lubao FM, Amaika Radio, tupo live Busia Board FM, tupo live Sulwe Radio, tupo live Vuka FM, tupo live Radio Mambo, tupo live Ingoi FM, tupo live Vihiga FM na Mulembe FM, tupo live. Mkuu wa mawaziri nchini, Bwana Musalia Mudavadi, swala ambalo sasa hivi kila Mkenya anajiuliza, na ni kitu ambacho niseme kwamba ni wave ambayo inaendelea. Umekuwa katika ulingo wa siasa kwa muda mrefu sana, na wewe pamoja na mwenzako spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, mmekuwa kama vigogo, mmekuwa kama baba, mmekuwa kama waelekezi katika siasa za Mulembe, na sasa hivi kuna wengine wanasema kwamba chimbuko limetokea. Naam, limetokea, mkuu wa mawaziri.
Lipo chimbuko la Sifuna ambalo limetokea hivi majuzi, na wewe kama mkuu wa mawaziri umekuwa katika nyanja hii, umekuwa katika ulingo huu na umekuwa mara mingi kama kielelezo na kiongozi wa jamii ya Mulembe. Je, chimbuko hili la Sifuna, kwanza tuanzie pale katika eneo la magharibi, unahisi kwamba chimbuko hili huenda likawa tishio kwanza kwako wewe kama kigogo pale, kiongozi katika jamii ya Mulembe?
Kwanza wacha nichukue fursa hii kusema kwamba tunataka tutoe shukrani kwa wanahabari wote ambao wamehusika na kupanga mdahalo huu. Ni wa kipekee, wa kwanza ambao umejumuisha viongozi ambao tuko hapa siku ya leo kwa room moja, kwa wakati mmoja, kwa nafasi moja, ili tujadiliane kuhusu taifa letu. Kwa hivyo natoa shukrani. Jambo la pili ni kwamba tumesemezana na tumekubali kwamba hii isiwe mara ya kwanza wala mara ya mwisho. Kwa hivyo hivi karibuni tutakuwa na msululu ambapo labda kila mwezi tutakuwa tukienda kwa kaunti tofauti tukizungumza kuhusu yale ambayo yanatuhusu sisi wote kama Wakenya. Kwa hivyo hili ni swala la muhimu na pia inaonyesha kwamba tunatambua kwamba taifa haliwezi likasonga mbele ikiwa hatuna mawasiliano. Communication is important, na ndio kwa sababu tunawashukuru sana kwa kutuweka pamoja. Jambo ambalo ningependa tu kusema ni kwamba hakuna taifa ambalo linaweza kuwa kama vizazi ambavyo vinakuja vinakuzwa alafu visongeshwe mbele. Ni lazima tufanye hivyo. Hiyo ndio hali ya kibinadamu. Mimi nilipoingia siasa nilikuwa na miaka 29, ama niseme miaka 28. Na nilipochaguliwa kama mjumbe nilipata nafasi kuhudumu na vigogo wa siasa kama wakina Burudi Nabwera, kama wakina Jackson Angaine, Daniel Toroitich arap Moi ambaye alikuwa mbunge. Msisahau katiba ndio imebadilika sasa, president hawezi kuwa kwa bunge, lakini ilikuwa hivyo. Tulikaa na wakina Mwangale, tulikaa na wakina Shikuku, tukakaa na viongozi wengi ambao walikuwa na umri wa kunishinda. Lakini mimi nataka niwaambie na nieleze wenzangu kwamba tuliheshimu wale ambao walitutangulia, tulifanya kazi nao. Na mimi ningependa kuwasihi vijana ambao wanaingia kwa siasa wafanye kazi na wale ambao wametangulia. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, tusiwe watu wanalalamika kusema kwamba mimi nimeshindwa kufanya kazi kwa sababu Mudavadi yuko. Mimi siwezi tekeleza kazi yangu kwa sababu Mudavadi yuko. Kama ningekuwa nalalamika hivyo nikisema siwezi fanya kazi kwa sababu Mwangale yuko, siwezi nikafanya kazi kwa sababu Nabwera yuko, basi ningefika wapi? Kwa hivyo kile ambacho ningependa kueleza wale ambao wananisikiza ni kwamba tajriba ni jambo la muhimu sana, na tajriba huja, ama wewe utapata tajriba, yani experience, baada ya kufanya kazi na kuhudumu na wanaelekea. Kwa hivyo wale ambao wanaingia siasa sasa na wale ambao wataingia kesho, tupende tusipende, tutapata wale walikutangulia na wewe utaingia. Hii ndio hali ya ulimwengu, hali ya binadamu. Lakini isiwe kwamba watu wakishindwa kazi Wanalalamika, wanajaribu kusema kwamba huyu ndio amefanya nimeshindwa kucheza mpira vizuri kwa kiwanja. Haya mambo ni lazima tujue kwamba ni hivyo. Kwa hivyo sisi jukumu letu ni kuwahimiza wenzetu ambao wanaingia siasa upya, ambao wana hiyo ambition. Hatutaki nyota yao ikufe, hatuzimi nyota yao. Wafanye bidii, wajijenge. Mimi kama mwanasiasa nawaheshimu, na ni vizuri nao waheshimu wenzao, alafu tutaenda mbele.
Asante, nimekupata vema zaidi. Na mheshimiwa, labda nikimalizia tu nitakuwa nampisha mwenzangu Kalista Sotanga pia ambaye atakuulizia swala. Labda unahisi kwamba eneo la magharibi ya Kenya lingali intact
Kwani ilikuwa imesambaratika?
kulingana ama kutokana na ujio wa Sifuna? Unahisi kwamba kuna mgawanyiko?
Hapana, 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 hapana.
Kuna naam.
Si nimekutajia tu sasa vile kulikuwa na wanasiasa wengi. Wanasiasa huja kwa cycles, wanakuwa na cycles. Nimetaja wale walinitangulia. Wewe unakumbuka umaarufu wa Martin Shikuku akiwa Secretary General wa Ford Asili? Yeah. Sisi tunakumbuka Michael Wamalwa kijana pia. Tunakumbuka Muliro. Kwa hivyo tunakumbuka Moses Mudavadi. Wote walikuweko. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi kusema kwamba kwa sababu wanasiasa wanajitokeza kwamba basi mkoa wa Magharibi vile ulivyokuwa umesambaratika ama umekwisha. Hapana, hii ndio barabara.
Asante, nitachukua nafasi mwenzangu Kalista Sodanga, karibu sana.
Asante mwenzangu. Nichukue nafasi hii pia mimi kwa majina vile mmesikia Kalisto Odanga kutoka Luhya TV, na nitaomba His Excellency nitumie lugha tatu: Kiluhya, Kiswahili na Kiingereza. My first question goes to His Excellency Governor Ken Makelo Lusaka, our beloved county of Bungoma. Mheshimiwa, your county is very rich in various aspects. You as a man who has been appointed to coordinate all Kenya Kwanza fraternity programs in the country, in this region, on behalf of Kenya Kwanza government. We have seen of late the new wave of Edwin Sifuna coming in, and we see massive reception of him politically. Maybe you as a coordinator of to ensure that President Ruto is re-elected the second time, do you think that the ground has shifted?